Kwa mara nyingine tena, Saudi Arabia imelaani mashambulizi ya Irani dhidi ya Kuwait, Bahrain pamoja na Jordan. Taarifa inaeleza kwamba Saudi Arabia imelaani vikali mashambulizi yaliyofanywa na Iran dhidi ya Kuwait, Bahrain na Jordan, ikisema hatua hiyo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na inahatarisha usalama wa eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa shirika la habari la Saudi Arabia SPA, ufalme huo umesisitiza kuwa unakataa kabisa mashambulizi yaliyolenga miundombinu ya kiraia na vituo muhimu, ikiwemo kituo cha kuzalisha umeme na kuchakata maji ya bahari kuwa salama kwa matumizi nchini Kuwait. Aidha, Saudi Arabia imethibitisha kuunga mkono kikamilifu Kuwait, Bahrain na Jordan katika hatua zozote watakazozichukua kujibu mashambulizi hayo, ikieleza kuwa vitendo hivyo vinakiuka misingi ya uhusiano mwema kati ya nchi jirani pamoja na sheria za kimataifa. Saudi Arabia pia imetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa ongezeko la mapigano ya kijeshi katika eneo hilo, ikisema hatua hiyo ni muhimu ili kulinda usalama, utulivu na maslahi ya wananchi wa Mashariki ya Kati. Ni mara ya tatu Saudi Arabia inalaani mashambulizi ya Iran dhidi ya Kuwait, Bahrain pamoja na Jordan. Na ukweli ni kwamba kipigo ambacho wamekipata Kuwait, Bahrain pamoja na Jordan kutoka Irani hakikuwa cha kawaida, hasa hasa pale nchini Kuwait. Yaani mashambulizi ambayo yalifanyika siku ya Jumamosi yalikuwa ni mashambulizi makubwa kuliko kawaida, kwa sababu yamelenga katika maeneo muhimu kabisa, kwa sababu kituo cha kuzalisha umeme ni muhimu sana pale nchini Kuwait, lakini pia kituo cha kuchakata maji ya bahari kuwa salama kwa matumizi nchini Kuwait nacho kimeshambuliwa. Ni moja kati ya vituo muhimu pale nchini Kuwait vinavyosaidia shughuli za kila siku ziweze kwenda vizuri pale nchini Kuwait, hasa huduma ya maji ambayo ni muhimu kuliko kawaida katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Sasa Saudi Arabia ina kambi za kijeshi, lakini yenyewe haijakumbana na mashambulizi makubwa kama ambavyo wamekumbana nayo nchi jirani, yani nchi za eneo hilo la Ghuba, na nchi hizo zinahifadhi kambi za Marekani hasa nchini Kuwait. Na hata taarifa imetoka muda sio mrefu kwamba wanajeshi wawili wa Marekani wamefariki dunia kufuatia mashambulizi ambayo yamefanyika huko katika nchi za eneo la Ghuba. Sasa kwa kiasi kikubwa utagundua kwamba Saudi Arabia anazidi kuonyesha mshikamano dhidi ya ushirika wake na Marekani, kwa sababu kitendo hiki cha kulaani kinaonyesha wazi kwamba Saudi Arabia anasimama na upande wa Marekani, lakini pia akiikemea Irani kwa mashambulizi yake dhidi ya nchi hizo za eneo la Ghuba ambazo ni nchi washirika pamoja na Saudi Arabia. Kuna mengi mtazamaji ya kuweza kuyafahamu. Cha msingi ni kuweza kuwa karibu nasi wakati wote, kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.